Tunaingia kitengo cha patanisho baada ya muda usio mrefu, lakini kabla hapo, Bwana Mleo, unatupeleka wapi?
Butula Busia.
Butula Busia. Nini imetokea huko?
Jamaa alazimishwa mbuzi kwa kumdhulumu kimapenzi.
Afanye nini?
Alazimishwa mbuzi.
Kulazimisha mbuzi unamaanisha nini?
Yaani jamaa alipatikana msituni pale, alikuwa ni mfugaji pale. Yaani ameajiriwa kazi ya kufuga mifugo pale. Sasa jamaa kuenda pale wakampata na dhulumu mbuzi kimapenzi. Salala, sasa jamaa akashangaa, vipi bwana? Sasa mwajiri wake akamwachisha kazi, lakini wakamlazimisha yule mbuzi amnunue aende naye.
Anunue hiyo mbuzi.
Yeah, kwa sababu sasa yule mbuzi ilikuwa mambo yake yameharibika, na inadaiwa kwamba si mara ya kwanza alikuwa anafanya hicho kitendo. Kwa hivyo jamaa alilazimishwa, bosi wake akakata pesa za mbuzi na wakamwambia akaoe huyo mbuzi. Kwa hivyo amepewa mbuzi akamuoe, akaenda naye.
Ah.
Ilikuwa ni aibu kubwa sana.
Kwa hiyo sasa jamaa mke wake ni mbuzi eh? Ameoa mbuzi.
Haijulikani, lakini inasemekana kwamba alienda zake na yule mbuzi akaenda naye.
Na hizi tabia watu wa Butula ametoa wapi jamani? Ama ni huyo peke yake?
Hapana, si watu wa Butula, ni huyu kijana ambaye alikuwa ameajiriwa kutoka sijui wapi, ndio alikuwa na hizo tabia.
Okay.
Alafu juzi sasa kuna kisanga kimoja kimefanyika hapa Nairobi. Jamaa sasa tume mimi na wewe Gidi na mke wako na mke wangu, sasa tumedecide kwenda dina. Sasa kumbe wewe wamtamani mke wangu. Yaani na pia na mfano walikuwa jamaa wawili.
Oh, umesema umetoa mfano eh?
Ni mfano tu.
Okay.
Sasa si tumekaa, wewe unakaa na mke wako pande hii, mimi nimekaa na mke wangu pande hii. Sasa huyu jamaa akaanza kumtongoza mke wangu wa ule jamaa mwingine, hasa mkanyaga kanyaga mguu.
Aha. Aha.
Unajua mko kwenye restaurant.
Anakajaga mke wenyewe.
Anakanyaga.
Anamtongoza
Anamtongoza. So unajua kumkanyaga kanyaga hivi.
na kumfinyia jicho pia.
Akamkanyaga akamkanyaga. Hasa ikazidi bana. Kumbe alikuwa afanya makosa, kanyaga ule jamaa, ilikuwa miguu ya ule jamaa. Ule jamaa alishindwa kuvumilia, akamwambia bwana, umenikanyaga sana ili saa lote, mbona vanikanyaga kanyaga bwana, kunini? Kumbe
Kwani huyo jamaa angeweza kusikia texture? Angeweza kusikia inaitwa texture ya viatu.
yeah. Sasa sie pia mvaa viatu sasa hizo ni high heels.
Ah, unaweza jua viatu za kina dada ni soft kidogo. Eh? Sasa yeye
Sasa yeye alikuwa kanyaga. Sasa huyu rafiki yake ashangaa, huyu mbona nikanyaga hivyo?
anakanyaga boot. Okay.
Lisali moja ikakuwa bana ni balaa.
Pole sana kwake. Kuna habari moja ambayo pia napata kutoka maeneo ya Zimbabwe.
Zim.
Zimbabwe, rais wa Zimbabwe Robert Mugabe ambaye na miaka 90 na ngapi?
Yes. 93 nafikiri. Haya ni mzee kweli ule.
Na bado rais amekataa kung'atuka pale. Sasa inasemekana kwamba the vice president wa Zimbabwe, sijui kama ni huyu kweli ama hizi ni ujumbe ambazo kwa sababu hizi ni ujumbe ambazo zinatumiwa hapa Radio Jambo. Ati anaitwa Phelekezela Mphoko ama Mfoko. Wacha nikusomee vile ameandika kwa kimombo.
Uh-huh.
Has revealed that after 5-year study of social dynamics in Zimbabwe, he has discovered that most orphans in the country do not have parents.
Ah?
Haukuipata eh?
Naipata.
Unaipata?
Naipata.
Yaani ati amefanya utafiti wa miaka 5 on social dynamics kule Zimbabwe na akagundua kwamba mayatima wengi katika nchi yake hawana wazazi.
Yes. Wana wazazi. Sasa hiyo ni research gani?
Huyo anamaanisha nini jamani?
Huyo amechanganyikiwa. Sasa wewe ni orphan, una wazazi, sio ni obvious.
Yeye anasema amefanya study akagundua, yaani amefanya utafiti akagundua kwamba most of us don't have parents. Pole sana huyu Mzimbabwe huyu.
Bure.